Bwana, sasa hivi nitawapiga sana, kwa sababu sasa nakuwa nyama ya sungura, naongeza protini mwilini, nakuwa nina power. Kwa hiyo mkae mkijua kabisa Mandonga power imeongezeka, sio yale maneno mengi. Na namshukuru mkurugenzi wa kampuni ya Saore Company Limited, namshukuru sana kwa kunikaribisha. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi siku zote napambana mapambano yangu, naenda nakutana na ngumi kali, nakaa chini, lakini sijaweza kugundua jambo kama la leo nililoitiwa hapa na naweza kuongelea waandishi wa habari. Kwa kweli muda kama wiki moja nyuma niliweza kujaribu kuonana na mkurugenzi wa Saore Company Limited na aliweza kunielekeza kwa Mandonga inahitajika upate chakula cha aina gani na kitu gani kukusaidie katika kiafya ya mwili wako. Bwana, hapa kuna sungura ambao sungura hawa ni sungura maridadi, sungura wazuri na sungura gudi kwa kila Mtanzania, sio kwa mtu mmoja tu. Kila Mtanzania amepewa fursa hiyo na aitumie kupitia Saore Company Limited. Wamekuja na uzalishaji, wamekuja na ufugaji wa sungura ambao sungura hawa ni sungura wa kisasa, lakini hawa sungura wamechanganyika wa kisasa na wa kiasili ya kienyeji, ambao virutubisho vyao vikachanganyika. Kwa hiyo sungura huyu akachukua ujanja wa kienyeji, akachukua ujanja wa kisasa na akautumia kwa muda huu mmoja. Kwa hiyo mimi nilipenda niwafikishie ujumbe wa Tanzania wenzangu na wanaonisikia Karim Mandonga, wanaoniangalia kwenye vyombo vya habari, niwafikishie ujumbe huu wajue kabisa suluhisho la Watanzania na kubadilisha harakati za maisha yao. Saore Company Limited ambayo imekuja kwa huduma nzuri kuwasaidia Watanzania. Cha kwanza, unapata mfugo ulio bora. Cha pili, mfugo huo unakubadilishia maisha yako kupata pesa kukidhi mahitaji yako mengineyo. Cha tatu, mfugo huo mkojo wake na kinyesi chake ni mbolea, na mbolea hiyo utaipeleka wapi? Mbolea hiyo itanunuliwa na kampuni ya Saore Company Limited. Waliokugea sungura ndio wanaokuja kununua mbolea, watakuja kununua kwako nyama, watakuja kununua kwako watoto wa sungura, ambao wewe ukiendeleza kuwakuza, ukiendeleza kuwafuga, wao watazidi kukuonyesha kila siku, watazidi kukupa ujuzi, matumaini na saa ya jinsi ya kuwafuga. Sasa hawa sungura wanapatikana kama ngumi ya ndoige. Yaani ukienda kushoto sungura wapo, ukienda kulia sungura wapo, ukienda dukani kununua vocha sungura wamekufuata. Hawa sungura ni international, sungura hawa maendeleo kwa kila Mtanzania. Bwana, Mtanzania yeyote yule anamsikia Karim Mandonga, kweli tuna shida zetu, tuna matatizo, ila kiasi kikubwa cha kupunguza matatizo yetu, bwana, tufike katika kampuni ya Saore Company Limited tupate sungura ambao wa kisasa waliochanganyika na waasili, ambao sungura huyu ana uwezo kuzaa kwa mwezi mmoja akakuzalia watoto wengi, lakini wale watoto sio lazima uwalee wewe tena mpaka wawe watu wazima kama sungura wale waliokuwa wakubwa. Wa kampuni ya Saore Company Limited wanaweza kufika kwako na wakaangalia huduma ya sungura wao, wakaweza kuwachukua tena sungura wao wakarudisha kwenye kampuni yao, na wewe ukaweza kunufaika ukapata pesa ya kuendeleza mahitaji ya shida zako, iza watoto shule ada wanadaiwa, iza una mahitaji mengine, iza una kilimo shambani. Lakini hawa sungura wanakuwa ni wakombozi wakubwa sana katika upande wako na majukumu yako ya kitaifa la Tanzania. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri tu ndugu zangu, sio kama naongea ni mtu ambaye anapamba kitu sichokiona na kisifia kitu ambacho hakina faida, lakini mpaka nimeongea Mandonga mtu kazi, sijawahi kusifia kitu ambacho hakina manufaa kwa Mtanzania. Kwa hiyo Saore Company Limited imeleta manufaa ya Watanzania. Kila Mtanzania kaa ukijua una eneo la kufuga, unaweza ukafika Saore Company Limited ukapata sungura wako na ukaenda kuwafuga bila shida yote. Una eneo la kuwafugia ukawanunua Saore Company Limited, ukawanunua hapo hapo ukawaacha hapo hapo wakakutunzia, alafu kisha ukapata manufaa tena kupitia wao, wakakulipa pesa ya sungura. Sema haitofanana kama na yule mtu ambaye anafuga nyumbani kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachowafikishia ujumbe huu wa Tanzania, tusikae mbali, tusijipoteze, tutumie muda huu tuliokuwa nao. Bwana, Saore Company Limited Ni mkombozi wa Tanzania katika ufugaji wa sungura. Na hawa sungura pia kama sisi mabondia wala watu wa mieleka wacheza mpira, nyama yake unapokula ile nyama hiyo inakuwekea virutubisho vingi mwilini wako, unakuwa strong. Sasa kama unavyoona Karim Mandonga, ukinipiga kama nimekupiga, bwana, sasa hivi nitawapiga sana, kwa sababu sasa nakula nyama ya sungura, naongeza protini mwilini, nakuwa nina power. Kwa hiyo mkae mkijua kabisa Mandonga power imeongezeka, sio yale maneno mengi. Na sasa hivi ukinipiga kama nimekupiga, tutaiweka pembeni. Sasa hivi ninakupiga tu kwa sababu nakula nyama ya sungura kutoka Saore Company Limited inanihudumia Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo nawataarifu ndugu zangu, tusikae mbali, tusipoteze muda. Wakati wote, muda wote unakuwa uko Dar es Salaam, sawa bwana, uko Dodoma, uko Arusha, uko Tanga. Bwana, usikose huduma hii. Kaa ukijua kabisa nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, Saore Company Limited inagawa huduma yake na ufugaji unaendelea na manunuzi yanaendelea. Kwa mimi hapa sina mengi ya kusema sana, nitaonekana mwongo. Watanzania wote jamani, mmenisikia, mnisupport Karim Mandonga. Kampuni ya Saore Company Limited inafuga sungura wazuri na sungura hao wana magawanyiko ya mengi, ila sina mengi ya kusema. Nitamkaribisha ndugu yangu Shetani aweze kuwafikishia.